Tulipata changamoto ya soko, tuliunguliwa na soko la Kariakoo, lakini Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 28 ambazo pana na variation inaweza kaenda karibia bilioni 30, na soko lile karibia sasa limekamilika karibia. Tunasubiri tu kwa sababu linasimamiwa na mkuu wa mkoa, itakapofika wakati Mheshimiwa Rais mwenyewe aje aweze kuliona, lakini ni lazima tumshukuru Wanailala, ameenda kutujengea hilo soko. Lakini sambamba na hilo ametupatia fedha kwa ajili ya ujenzi wa masoko. Kwa kuna soko kwa ajili ya kujenga soko la Jangwani kwa ajili ya machinga, lakini pia na Gongo la Mboto. Hayo masoko wataona namna gani watakavyoyafanya. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tunakwenda kuhakikisha tunajenga soko la Mchikichini ambalo lina wafanyabiashara zaidi ya 3,000. Tunakwenda kujenga soko la Ilala ambalo lina wafanyabiashara zaidi ya 2,000. Lakini eneo jingine ambalo Mheshimiwa Rais ametufanya sisi wana Ilala ni changamoto ya maji. Kuna baadhi ya maeneo tuko na changamoto kubwa ya maji, lakini Mheshimiwa Rais ametupatia fedha zaidi ya bilioni